Karibuni tena katika kipindi chetu cha kuwa na furaha kila siku, kila wakati, kila dakika. Kabla hatujaanza kipindi chetu, kwa kawaida tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa watu wote ambao wanaoishi katika sehemu au nchi ambapo panazungumzwa lugha ya Kiswahili. So tunawasalimu nyinyi wote ambao mnaoelewa lugha ya Kiswahili na kukisambaza pia. Sana sana watu ambao wanaoishi katika nchi za Afrika Mashariki, kwa sababu wao ndio jukumu lao la kuzungumza Kiswahili na kukisambaza, pakiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Kongo Mashariki. Wote tunatoa salamu zetu za rambirambi ziwafikie. Pia kwa watu ambao wanaojitahidi kujifunza lugha ya Kiswahili wakiwemo Marekani, Ulaya pamoja na nchi za Asia, wanaojitahidi kujifunza lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha hii, kumbuka kwamba ni lugha watu wakizungumza wote na mnavyokutanana, hii lugha inawasaidia kibiashara, pia isitoshe katika mawasiliano kuleta amani na furaha pia. Isitoshe, salamu zetu hasa ziwafikie watu wa mama na watoto pamoja na vijana wanaoishi katika nchi ya DRC Congo Mashariki, huku wakiishi katika sehemu za vitongoji Minembwe, Mulenge, vitongoji vya Uvira, ukishika Kamanyola, Bukavu, Goma. Hawa ni watu tunaendelea kuwasikia mioyoni mwetu kwamba tuko pamoja nao, kwa sababu watu hawa wanaendelea kuteseka kila siku, kila dakika pakicha, kwamba wanawake wanaendelea kubakwa kila siku, watoto wanaendelea kuuawa, isitoshe vijana wanaendelea kushikwa kama watumwa katika sehemu hizi, na wengine wakiendelea kupoteza maisha yao. So leo tutazungumzia neno muhimu, neno la kwamba je, wewe kama wewe unavyojitolea kuwasaidia watu wengine, kuwasaidia watu wengine, je, ni neno ambalo lina uzito wake au halina maana yoyote? Kwa sababu neno hili limeonekana kwamba ni neno ambalo watu wengi wa tabaka zote wanalitumia, lakini sana sana katika nchi ambazo tumetokea sisi, Afrika Mashariki, sana sana DRC Congo Mashariki, viongozi na waasi na watu wa sehemu hizi kutafuta kujilimbikizia mali au pesa nyingi au kutafuta mlo au kutafuta madaraka, wametumia neno kusaidia. Kumbuka kwamba ni maneno mawili, kuna neno msaada na neno kusaidia. Neno msaada ni neno ambalo linatumiwa na Umoja wa Mataifa na nchi zile kubwa kubwa kwa ajili ya kutolea wale watu ambao wanaathirika au wenye wako katika matatizo ili wapewe misaada. Hilo neno msaada linatumiwa katika maana hiyo. Lakini leo tutazungumzia neno kusaidia. Neno kusaidia imedhihirishwa kwamba linatumiwa na viongozi, Wa nchi, sana sana DRC Congo, viongozi wa waasi na wengine wote ambao wanaotaka madaraka ili na wenyewe wawe viongozi, wanatumia neno kusaidia. Wao hawatumii neno msaada. So neno kusaidia, kwa sababu wanalitumia sana. Tunakuja kusaidia ukoo wetu, tunakuja kusaidia kabila letu, nakuja kusaidia ndugu wangu, nakuja kumsaidia mama, nasaidia watoto zangu. Wanatumia neno kusaidia, sio neno msaada. Neno msaada linaweza likamaanisha vitu. Wameleta vitu kwa ajili ya kusaidia wale ambao wameathirika, maskini na wengine wenye wako na matatizo labda ya mlo, wamekosa nguo. Tumia neno msaada. So kusaidia, wanaweza kuwa ni matajiri, ila wanahitaji uwasaidie. Kwa sababu wewe ukileta neno ukabila, kumbuka kwamba unakuja kuwasaidia, unakuja kusaidia kabila lako, pako matajiri ndani, pako wakubwa serikalini, pako wakubwa katika waasi, ila unaleta mbinu za kuwasaidia. Labda wanyanyasika, wameteseka, unafikiri wanauawa na kabila zingine, unakuja kusaidia. Labda wamekosa mbinu za kufanya biashara. So kusaidia, kuna tabaka nyingi za kusaidia, sio misaada. Haya maneno yanatumiwa sana sana na viongozi wanaotaka kuwa viongozi. Hitler ukilinganisha na historia, wanaonyesha kwamba alivyoanzisha vita ulimwengu wa kwanza na ya pili, alileta mbinu za kuwateketeza Wayahudi wote, huku akitia neno mbele kwamba ameongoza vita hii kwa ajili ya kusaidia Ujerumani na dunia dhidi ya Wayahudi. Alikuja kuwasaidia, sio misaada, kuwasaidia katika hiyo theory, yani maneno, kuja kuwasaidia, kuwakomboa dhidi ya Wayahudi, huku akiteketeza Wayahudi. Hapo hiyo ni kusaidia. So huo ni mfano tu, mifano ni nyingi ukilinganisha na watu ambao wanajitokeza kwa ajili ya kukusaidia au wamejitokeza kwako kuonyesha wanakuja kukusaidia wewe. So hapa tutaona, je, ikiwa na wewe una hizo hisia za kutaka kusaidia, kama tunavyoona kwa mfano, namsikia Basima, wale waasi nasikiaga kwenye mtandao wako wanaongea, sio mimi, wakina Basima, wakina Nanga, wale wote, hata Tshisekedi yeye mwenyewe, wale viongozi wote, hao wengine, rais wa nchi jirani. Tuseme kwa mfano kama Basima au Nanga anakuja anakuambia kwamba tunakuja kusaidia watu ambao wanazungumza lugha ya Kinyarwanda au Watutsi. Anakuja na hizo mbinu.
Je, anawasaidia au anawateketeza? Kama wewe kifikiri wewe, kwa sababu wanaendelea kufariki, wanaendelea kuteseka. Sasa amewasaidia wapi? Au amekuja kutafuta yale mawe? Kwa sababu nasikia vita haikwishi, haisimami, wanaendelea kuuana. Ila kila siku speech anaongea kusaidia, kusaidia. Sasa kama Basima, kwa nini waambii lile kabila lake la Washi au zingine kabila za Kongo au Nanga waache kuwa wale Watutsi? Hiyo ni tatizo, hiyo ni vitu ya kuelewa. Je, ni kweli yale maneno ameleta na zile hisia ni za kweli? Zingekuwa za kweli, kwa vyovyote vile, kama wameshakubaliana na vita imeshasimama. Ndiyo, kwa sababu sinaambie hapa amekuleta ule amekuja kusaidia, vimesimama. Kwa sababu ukikuja kusaidia lazima utoe suluhu na vitu visimame. Ikiwa kama ukubali kushindwa ushindwe, au kushinda ushinde, ila ule msaada umeleta lazima utoe kwa ajili ya kusaidia lile tatizo lipate suluhu. Lakini ikiwa kama suluhu haipatikani, na wale ambao unavyosema kwamba unakuja kusaidia hawasaidiki, kwa nini kuendelea? Yaani inamaanisha kwamba wale wenyewe wameshafariki na wale wanaendelea kufariki, namba ambayo unaotegemea wewe wauawe bado haijafika, haijakamilika. Huu ni mtego. Anavyozungumza kwamba wanataka kuwateketeza, ni yeye ndio anaendelea kuwateketeza, kwa sababu watoto wao wameshakwisha katika hii vita. Wengi ni wajane, wengi wanabakwa. Wewe kwa fikira zako ni namba, ukilinganisha namba ya wale watu wanaobaki Watutsi Mkongo watakuwa wangapi? Anawateketeza kwa maneno, kwa sababu ile speech na yale maneno yanafanya kabila zingine ziwe na hasira. Ni kama wanakwambia adui wako, ili kumshinda unamfanya shetani. So na yeye zile maneno wanaleta ni za kuamsha zingine kabila au zingine wengine watu wawachukie wao. Ni kama kuwaelekeza, hamuwaoni hawa, hamuwaoni hawa. Lakini na kuhakikishia leo hii, wakiacha zile speech zao kuzizungumzia, tunakuja kuwasaidia, wanatafuta kuwateketeza, wanatafuta kuwamaliza, waziache, uone kama fujo itaendelea, uone kama watu wataendelea kufariki. Haitakuwa. Yaani Basima, na kama ninavyosikia, nasikia ni mshi, ni kama amekuja kuamsha Washi wawe Watutsi. Nanga sijui kabila gani huko, Nuru huko, na yeye ni kama kuamsha. Zile speech sio nzuri. So katika kipindi chetu tunatafuta tuone Kusaidia inaweza kaleta neno gani nzuri na neno gani lenye sio nzuri. Lakini kumbuka, kusaidia sio neno mbaya likitumiwa vizuri. Kuna makala inatuonyesha kwamba kwa uhakika mada hii tunayoongelea hapa ni ya maana sana, inagusa moyo. So tuone maelezo ya kusaidia wengine ila ukijilinda. Ila ukijilinda unavyojitokeza kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Tafadhali, kuna aina na nia ya kujilinda. Kuwasaidia watu wengine lazima utegemee kutokujiumiza wewe mwenyewe. Ni hisia kila binadamu ameumbwa nayo ya kumsaidia. Yaani wewe umesaidika ulivyokuja duniani na lazima usaidie watu wengine. Ni hisia imo ndani, ni neno nzuri na ni tabia nzuri, lakini unaitumia vipi ili usimweke shetani ndani? Kwa sababu shetani, wewe ukiiba kwake yeye amekusaidia usinaswe. Ndivyo shetani anavyotumika. Au wewe ukiua na bado haujashikwa mahakamani, hizo ndio misaada za shetani. Umefaidika, umenufaika au umefika kwenye sehemu ya kumalizia maisha jirani yako, ndugu yako, na unaendelea. Hiyo ni misaada ya kishetani. Kuleta maneno ya kuchonganisha, vile vile hizo ni misaada za kishetani. Ila kuna msaada kusaidia mtu katika neno iliyo bora. Tuone kuwasaidia wengine bila kujiumiza ni tendo la huruma na utu. Ni tendo la huruma na utu kabisa. Hata mimi hapa nina moyo wa kusaidia kila siku, kwa sababu na ninavyozungumza hapa ni msaada tosha. Yule ambaye atakasikiliza anaweza kutizama mbinu za kujilinda ili asitoe msaada, asisaidie watu kwa kuwaumiza na yeye akijiumiza mwenyewe. Kwa sababu kelele ya wale wamama wanaobakwa kila siku, watoto wanaofariki kila siku huko Mamulenge, Maminembwe, Maruchuru na Masisi, Bukavu na Goma, lazima inawaathiri wao wenyewe pia. Nafikiri wengi wana trauma kwa sababu wanaona zile damu za kila siku na yale maspichi na yale maneno kila siku. Wengi wao wasinzii kabla hawajameza vidonge. So ni neno nzuri kusaidia kwa sababu ni hisia yenye utu na huruma. Tena isitoshe, kufanya hivyo kwa njia inayokulinda kiakili na kihisia. Lazima utafute mbinu ili isikuletee na wewe matatizo, kwa sababu watu wanaongea, wanalalamika dunia nzima, ila wewe unataka tu yale mawe, coltan, diamond. So kwa hivyo tuendelee kuona kusaidia Ni vipi? Tumeshaona kwamba ni kujilinda ili usije ukazuru watu wengine na pia wewe mwenyewe kujiumiza. Umuhimu wa kusaidia inaweza kuwa ni upi? Kwa nini unatafuta kusaidia? Wanaonyesha kwamba unapojitolea na hisia zako za kusaidia, lazima usikilize kwa huruma, sio kwa masilahi yako, sio kwa kutaka faida. Unaweza kwa kutaka faida, lakini sio kwa kutaka faida zisizo. Ikiwa unafanya hivyo kwa huruma iliyo nzuri, unapoleta hisia za kujisaidia, utafajirika kwa wale watu ambao wana dhiki, kwa wale watu ambao wana matatizo. Ikiwa wana matatizo, usilete mbinu zako bila matatizo, ikiwa wana matatizo. So, umuhimu wa kusaidia, lazima usikilize kwa huruma. La pili, kutoa msaada. Unavyotaka kusaidia watu, hisia zako wewe kunaweza kusaidia mtu kupona au kupata matumaini. Hizi ni faida kabisa za kusaidia. La kufuata, linaweza likajenga uhusiano wa kuaminiana, huimarisha jamii na mahusiano ya kibinadamu. Hapa ndio misaada mizuri kuja na maneno ya kuunganisha watu wote, maneno ya kusaidia watu wawe pamoja, sio maneno ya kuwaletea vita na vurugu huku wakiuana na wewe mwenyewe ukiwaua, kwa sababu wewe ndio unaanza kuua, kuwaonyesha mfano, nao wanafuatilia, nao wanaanza uua. So, lakini wanaonyesha kwamba kuna hatari zinaweza kutokea. Tumeshaona faida za hisia kutoa msaada, ukuwe na huruma na usababishe watu wote, umma ya watu wakwe pamoja. Hatari ni zipi? Wewe inaweza kufika kwamba ukitaka kusaidia watu panaweza pakatokea hatari za wewe kuchukua mizigo ya watu wengine ambayo hautaweza. Yaani wewe umma wale watu wote na kuja kwa uko mtu mmoja, milioni za watu, unataka uchukue ile mizigo yote, waonyeshe kwamba wewe utasuluhisha vyote. Hata mfalme na rais hajawahi kusuluhisha hiyo suluhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Matatizo ya watu wote, mamilioni ya watu, kwanza kuanzia kwa familia yako yenyewe inakuwaga vigumu we mtu mmoja kuleta mbinu zako za kutaka kusaidia watu wote. Hiyo kwanza ni hatari ya kwanza.
Cha kutokea ni kipi? Kunaweza kusababisha uchovu wa huruma. Itafika uchoke. Huko anapiga kelele, damu za watu, watu wanafariki. Lazima itafika uchoke. Ule msaada wako ukishindwa, na unaweza ukafanikiwa, lakini damu za watu zilimwangika, hiyo sio ufanikio. Lazima utachoka. Kama Hitler. Hitler alichoka akajimalizia yeye mwenyewe, na labda angejimaliziaga wengine wangemmalizaga, na labda ni wengine walimmalizaga, kwa sababu historia haionyeshi alikufa vipi. Hiyo ni hatari. Kitu cha kufata inaweza ikakuletea kuingizwa katika mawazo hasi. Kunaweza kuathiri hali yako ya kiakili. Kama nilivyosema, wanakunywaga pombe nyingi ili walale, wasinzie. Sababu tunavyoona kwenye video, mimi naona kwenye YouTube wanaonyesha watoto wanavyoburuzwa na kuuawa, wamama kubakwa. Macron yeye mwenyewe na Rais Tshisekedi waliongea na wakasema ni Umoja wa Mataifa ulitoa ripoti, kwa sababu Umoja wa Mataifa na ule Msalaba Mwekundu ndio wanazikaga wale watu na ndio wanatoaga ile nilizungumza misaada ya kuwapa matibabu nini wao, huko wanaua. Msalaba Mwekundu na ndio unachukua, unatia ripoti, unazika. Hilo linaweza kusababisha ukaugua trauma wewe mwenyewe, ukawa mgonjwa wa akili, kwa sababu ukiona spichi zao wale wanaosababisha ile vita wote, kwanza watu wa serikali waliomo na wale waasi wanaofanya pamoja, wanavyozungumza unaona ni kama wameshachanganyikiwa, hawako salama tena, hawazungumzi vitu vya kibinadamu tena. Hawazungumzaji vitu vya kibinadamu tena. So pia inaweza kukupelekea kuingizwa katika maneno hasi, kunaweza kuathiri hali yako ya kiakili. Ili nimeliongea. Pia kujisahau wewe mwenyewe kwa kujitolea kupita kiasi kunaweza kusababisha mfadhaiko au kuugua kiakili. Sasa wewe ni nani ujitolee kwa silaha kuwalinda binadamu ambaye aliumbwa na Mungu ye peke, na ye peke ndio ana uwezo wa kumlinda ule binadamu? Ila unaleta misaada ya usaidizi wa kumteketeza, na wewe peke ndio uko unamteketeza. Kwa sababu mfano tu kidogo, wale wa vijana wote kutoka Rwanda, Watutsi wenye wako katika ule mstari wa mbele wanaopelekwa na kuburuzwa kwenda kufanya vita, wakikataa wanauawa. Nani anayewaua? Basima na Nanga. Wanauawa, wakikataa wanauawa. Hao akisema mimi ni mgonjwa, mimi siwezi, anauawa. Uliza wamama wengi wanafahamu, sio wazalendo ndio wanawaua.
Sio kabila zingine zinawaua, wao wao. Watoto wamekataa kwenda vitani, wanamalizia. Anaua wanani? Wale wale amekuja ili awatetee. Anaanzia kwa hao hao. Kuna ripoti za watoto wengi, ripoti za watoto wengi wameuawa na hao hao waasi kukataa kwenda vitani. Hao wengine wamekufa na njaa. Ripoti zipo, sio mimi. Ukitaka kwenda kwenye YouTube andika, tutaona. Na maiti zao zipo. Wale wale waasi, watu wa serikali nao wanamalizia watu wao huko huko. Watu ambao wanaongea kwamba wamekuja kuwasaidia. Je, kweli kiakili, kwa kama mtu mzima umetafuta yale mawe, zile diamond, zile dhahabu, ukileta ile sababu ya huruma ya kishetani ili kumalizia watoto wa wenzio. Watoto wako wako hapa Brussels, hapa Ulaya, wanashushia. Na we pia mbele ya kulala usiote zile trauma, unashushia. Wamama wanaendelea kulia, damu zinamwangika. Wengine nimeona wako wanakimbia, wanakimbia. Isitoshe wameshakuwa wakimbizi ulimwenguni. Kule unazungumza kwamba wanawaita kama wakimbizi, umeshasababisha kwa ule msaada wako wameshatoka katika nchi, wameshakuwa sawa wakimbizi katika dunia nzima. Sio pale pale tu Masisi, sio pale pale Rutshuru, sio pale pale Mulenge, sio pale pale Bukavu, Goma. Hivi sasa ni dunia nzima. Sasa utasababisha vita dunia nzima kwenda kuwaokoa, kuwaleta. Yaani huko kwenye wapo na kwenyewe, kwa sababu kwenda Marekani au dunia nzima, usifikiri popote huko mkimbizi lazima unanyanyasika. Pako 120,000 Rwanda, wakimbizi wako pale. Peleka vita Rwanda, walete. Kwa nini unawafanya wakimbizi? Walete. So hii sio msaada wa kweli. Wanaendelea kuonyesha kwamba wataalamu wenyewe wa masuala ya kiakili kwamba wanasikolojia, kwa sababu wanasikolojia ni kazi ya kusaidia wanadamu ambao wako na matatizo, walimu, wahudumu wa afya wanakumbwa na changamoto hii mara kwa mara. Hao kwanza wanasaidia watu, lakini yale matatizo wale wanadamu wanaosaidia wengine yanafanya wanakuwa trauma, hata kuugua wanaugua, na wenyewe wanakuwa kama wale wagonjwa. Kwa nini? Kuna waganga wengine na wanasikolojia wengine na walimu wameshindwa kujilinda, wanaweza kuathirika na matatizo ya wateja wao. Ni muhimu kwao kuwa na usaidizi wa kitaalamu, usimamizi wa kihisia na muda wa kupumzika.
So hawa watu wanaosababisha zile vurugu pale DRC Congo, ushauri wakina Basima, wakina Nanga, hata na mwenyewe Rais Tshisekedi. Lakini isitoshe nafikiri Rais Tshisekedi yeye ana mwanasikolojia wake anayemfuatilia, nasikia huko Brussels, wa kiakili anamfuatilia, ana waganga wanaomzunguka. So hao wengine wakina Makenga wale wote, kwanza Makenga yeye mwenyewe juzi niliona filamu kwenye YouTube nikashangaa. Wewe unakuja kutetea watu wanaozungumza Kinyarwanda Kongo, unashika vitambulisho vyao tena unavichana kuwakataa kama sio Wakongomani. Fikiri huyo hakuleta msaada wa mawe, alikuja kuwatetea kweli. Kwa nini unawabagua? Kwa nini wote usiwashike pamoja na kuwaikalisha wote waishi pamoja? Unashika vitambulisho vyao, wewe umewakataa. Umekuja na spichi za kusema wanaozungumza Kinyarwanda wanawakataa Kongo. Mimi niliona kwenye YouTube, sio mimi. Ila wale wale unashika vitambulisho vyao vya Kongomani unapasua. Sasa unawafanya wanani? Wewe ushangae. Hii inaonyesha kwamba umeshachanganyikiwa kiakili, sio binadamu tena. Nahitaji msaada. Badala ya wale ambao wanaohitaji msaada unaozungumza, ni nyinyi ndio mnahitaji msaada kweli. Kutambua, yani umekuja na hizo speech ili upate yale mawe na zile pesa, uroho wa yale mawe ya Kongo, huku kishushia kila siku. Kwa sababu wakati alikuwa anapasua vile vikaratasi, nilimuonaga ni kama alishashushia. Alikuwa anafanana kama vile ameshakunywa kama mawili wala matatu. Kwa sababu sio akili ya binadamu. Unakuja kumtetea mtu ni Mkongomani anayezungumza Kinyarwanda, wanamnyanyasa, ila wao ule ule unakuja unapasua. Hiyo tu ni alama moja tu ya kuonyesha kwamba wale, awe Mututsi, awe Muhutu, awe kabila nyingine yoyote, ukiwa mbele yake kuzuia yale mawe anayotaka na zile diamond, najua sishushie na family yake na kuondoa. Yaani akili ya kishetani. Sasa watu wengi wanafuatiliaga vitu kama hivi bila kukaa wajiulize. Mnakuwa kama kondoo tu mnaenda. Mfano, leo nilifikiri mfano mzuri sana kwa ajili ya hili. Kuna timu Congo Brazzaville linaloitwa, jina ya hilo timu linaitwa Diable Rouge, yani shetani mwekundu. Ila watu wenye wanakwenda kutizama ule mpira wanashangilia, na ili kundi, ili timu lina watu wake ambao wanaenda kulishangilia. Je, jina lenyewe Diable Rouge, shetani mwekundu, jina lenyewe, ukienda kushangilia hiyo timu hujamshangilia shetani? Mamoja mamoja. Mtu amekuja kukutetea, umekosa nguvu, anakumalizia mamoja. So kuna watu wengine ni vizuri kujilinda nao.
Lakini wewe ikiwa unahitaji kutoa msaada, wewe mtu, kwa sababu mimi hapa nikusaidia watu ambao bado wana akili timamu, tena watu wa kawaida, sana sana wale wa mama ambao wanateseka kubakwa kila siku na watoto zao kuuawa kila siku, ili wakifikiria kuwa na hisia za kusaidizana na kusaidia wengine, waweze kuwasaidia katika njia iliyo positive, iliyo nzuri, bila kubagua, bila kutizamana masura, bila kutizamana lugha. Binadamu ni binadamu aliyeumbwa tu na Mungu na kaishi katika hii dunia ni binadamu. Pia usisaidie kwa ajili ya masilahi yako, au usaidie huku ukijisahau. Fanya mbinu zote usijisahau. Tena ufanye kila kitu kabla haujashushia. Labda inaweza ikakusaidia, kwa sababu kikaa huko na akili timamu, bila mvinyo, bila kunywa pombe zile kalikali au sigara zile kalikali, labda unaweza ukakaa ukafikiri. Na isitoshe, ikiwa kama unahitaji msaada kwa waganga, wanasaikolojia na watu wengine, omba msaada. Mimi mpaka leo siyakubaliana na yeyote yule, wale wanaowasupport kuwapatia zile silaha na kuwa binadamu wenzio, hawataki waishi pamoja au Kongo iendelee. Ukiuliza Samsung, Apple na wale wote wanaochukua yale mawe kwenda kutengeneza zile silaha, hawajawaambia wale mbele ya kuchukua yale mawe lazima pafe binadamu. Haipo. Huo mzungu haipo. Huo mzungu hayupo kabisa. Anayewaambia mmalizane kwanza ili mniletee yale mawe, hayupo. Ni akili zao tu za upumbavu kabisa. So nafikiri kipindi chetu kinaishia hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu kawaida, endeleeni kutafuta misaada inayo sifa nzuri. Pia na wewe ukiwa kama una hisia za kutoa msaada, toa msaada ulio mzuri, sio kwa masilahi na vitu. Usikimbilie vitu, kwa sababu vitu tutaviacha hapa hapa. Nimeshazungumza mara nyingi, walioviacha ni wengi, wakina Sulemani, wakina Daudi, wakina ni wengi, na vinaendelea kuwepo, ila wewe unavikimbilia kama vile vitakwisha leo wala vitakwisha kesho. Na kutaka kusaidia watu wote, umma kama kabila lako lote unataka ulisaidie, hiyo haipo. Lazima na wenyewe wawajibike kujisaidia wenyewe, wasikufanye wewe kama mtumwa huku ukiteketeza kabila zingine na kufanyizia watu wengine vibaya kwa ajili ya kabila lako. Kama wale wakina Makenga, nasikia ni Mkatanga huku. Katanga iko inajengwa. Kwenda Katanga leo, Tshisekedi iko inapiga mabarabara inajengwa. Lakini anakuja huku Kivu anataka endelee tu vile. Pori, muwane. Yule Makenga yule alikuwa anapasua vile vikaratasi vile. Kwani Katanga? Kwenda Katanga mwenye anabisha aende. Au kwenda kwenye YouTube. Barabara zinajengwa. Katanga mataa yapo. Ule mwanamke nasikia anajenga Katanga ila Tshisekedi, Katanga inaendelea. Lakini ye Basima na ye mwenzio sijui Nanga, hakuna barabara. Vile vile kwanza kuua tu.
Ila apate sijui yale mawe mpatie kama dola elfu ngapi, 10,000. Nasikia wanakuja kuyauza hapa yale mawe. Tena wanayauza kwa bei rahisi kama kutupa. Nasikia wananunulia kwa bei rahisi. Wakijua tu imetoka DRC kwa wale wale waasi, wanawapatia hela ndogo. Lakini mawe yenye yatatoka sehemu zingine yako bei. Ila anatoka kwa wale wale wanaonunua kwa bei chini. Na yeye ili tu apate tu chupa. Makenga Katanga iko najengwa. Kama mtu anabisha aende. Akuja naambia hapa comment. Lakini anafika pale Kivu anakaa. Kwa naua, anakuwa na wao wale wawili. Wale watoto wa Kitutsi wote wenyewe wataki kwenda kuvita na huo. Kwa nini namtaki? Nipate yale mawe na zile diamond. Ni kitu kinasikitisha. So kwa elini, tuonane tena baadaye. Nashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awe na nyinyi. Sana sana wamama wanaenda kubakwa na watoto wanaenda kupata matatizo, hawana shule, hakuna pesa, wako njaa. Siku moja mtakuwa vizuri. Kwa elini.